Hali gani na karibu sana katika makala hii ya Mshikemshike Viwanjani kwa hisani ya Maji ya Uhai pamoja na Halotel, mtandao wa simu za mkononi. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe. Tuanzie yale ambayo tuko nayo kwa kina zaidi tukiwa tunaangazia hivyo. Mabingwa wa soka Afrika Mashariki na Kati Azam FC wametangaza kumsajili mshambuliaji Donald Ngoma, raia wa Zimbabwe, akitokea Yanga ambako alikubaliana na klabu hiyo kuvunja mkataba wake. Hata hivyo, Ngoma anataraji kwenda Afrika Kusini wiki ijayo kufanyiwa vipimo vya afya ili kubaini ukubwa wa majeraha yanayomkabili. Ngoma amesaini mkataba wa awali na Azam FC akitokea Yanga ambako alikaa nje ya uwanja kwa muda mrefu akiuguza majeraha hayo. Taarifa zaidi na Ahmed Ali.
Donald Ngoma tumeingia naye mkataba wa awali kuichezea Azam kwa mkataba wa mwaka mmoja, lakini katika mazungumzo yetu ambayo tumeongea naye ikiwa kama pre-contract ni kwamba tulichoamua ni kwamba Donald Ngoma baada ya kuingia naye mkataba huu wa awali tunampeleka Afrika Kusini wiki ijayo kwa ajili ya kwenda kufanyiwa check up ya mwili wake na viungo vyake. Lakini niseme tu kwamba huyu ni binadamu. Kama tutakwenda kule baada ya majibu yake kupatikana, ataonekana Donald Ngoma kwamba labda ana matatizo haya na yale. Sisi kama Azam Football Club tutamhudumia kwa maana kuweza kufanyiwa kile ambacho anatakiwa afanyiwe ili akipona aendelee na Azam Football Club.
Tofauti na ilivyokuwa kwa Haruna Niyonzima ambapo mashabiki wa Yanga waliumia kuondoka kwake, kwa Ngoma ni tofauti.
Kikubwa ni kwamba ni taarifa ambayo tulitaraji kwa sababu Yanga tayari walishamalizana naye, kwa maana kwamba walivunja naye mkataba. Na tulivunja naye mkataba kwa sababu aliongea kwamba yeye hawezi kucheza kutokana na majeruhi yanayokuwa na msibu. Kwa hiyo asingeweza tena kuitumikia klabu, na klabu ikaangalia kwa sababu kuendelea kumlipa mtu ambaye hafanyi kazi ilikuwa ni jambo la heri. Kwa hiyo ni makubaliano ambayo walikubaliana pande mbili baina ya uongozi wa Yanga na yeye. Kwa hiyo ameondoka. Kwa hiyo kwangu mimi binafsi namtakia kila la heri. Kama anaamini kwamba kule ndio sehemu sahihi wanaweza wakamfanyia tiba akacheza, basi namtakia kila la heri.
Kitu cha msingi ambacho mimi nakiona kwamba kama kweli kaondoka kwa dhamira kwamba ameondoka hapa ni majeruhi na hawezi kucheza mpira kama alivyowaambia viongozi wa Yanga na kama kuvunja mkataba naye, basi hata sisi tunamtakia kila la heri. Lakini kama ameamua kuja kututapeli na kuchukua pesa yetu na kuondoka kwa alikokwenda, tunamtakia safari. Waliondoka wengi namna hiyo hapa. Aliondoka Kavumbagu, kuna mtu aliondoka mmoja hapa akasema kwamba hawezi kucheza Yanga, Yanga haingani na hadhi yake, anaitwa Domayo, mpaka leo tunamsikia juu juu tu. Lakini pia tunamtakia la heri kama Haruna Niyonzima.
Ngoma sisi kaanza kutusumbua tangu Simba na Yanga. Anasema anaumwa, anatembea na tours mji mzima, wakati tuna miezi 3 hatujawalipa mshahara. Yeye na Busu. Busu akagoma mechi ya Simba na Yanga, akaja JKT akasema anavaa jezi, mshahara umepatikana wapi? Umeelewa vizuri? Leo Ngoma kuja hapa, daktari anasema kwa vyombo vya habari huyu haumwi, yeye anasema anaumwa, anatembea na tuwazi. Mshahara wake milioni 6. Kwa hiyo mimi nasema kuondoka kwake ni faraja ya Yanga kwa sababu tulikuwa tunalipa kitu kama chuma ulete.
Donald Ndombo Ngoma alisajiliwa na klabu ya Yanga miaka 3 iliyopita akitokea Platinum FC ya Zimbabwe. Katika msimu huu wa ligi unaoelekea ukingoni, Ngoma ameshindwa kuitumikia klabu yake kwa sababu ya majeraha.
Katika hatua nyingine, Azam FC imedhamiria kumaliza katika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara msimu huu. Afisa habari wa klabu hiyo Jafar Idi Maganga amesema ingawa nafasi ya pili haitoi nafasi ya uwakilishi wa nchi kimataifa, lakini ni heshima kwao kushika nafasi hiyo, hivyo watapambana kufa na kupona katika mechi yao ya mwisho ya Jumatatu dhidi ya Yanga.
Sisi kama Azam Football Club tunafahamu kwamba Yanga imepoteza baadhi ya mechi zake, Yanga imekwenda sare baadhi ya mechi zake, lakini hicho sio kigezo cha sisi kuiona Yanga kama ni timu mbovu au ni timu mbaya katika ligi kuu Tanzania bara. Bado mchezo wa Yanga na Azam utabadilisha sura, kwa maana kwamba Yanga hawa walikuwa wanafungwa watabadilika na watakuja katika taratibu nyingine kabisa kwamba wakitaka kujenga heshima wasifungwe na Azam. Tayari tunakubali matokeo ya kufungwa katika mchezo wa kwanza na Yanga, lakini this time around ni kwamba tunahitaji ushindi.
Majimaji FC ya mjini Songea imejipanga kufanya vizuri kwenye mchezo wake wa mwisho dhidi ya mabingwa Simba, huku kiombea mabaya Ndanda FC ipoteze mchezo wao na Stand United kwa lengo la wanalizombe hao wacheze VPL msimu ujao. Mawazo Mwaijengo yana taarifa ya kina.
Maandalizi kuelekea mchezo wa Simba na Majimaji hapa mjini Songea siku ya kesho kutwa tarehe 28, ambapo tutashuhudia mtanange mkubwa sana ndani ya viwanja hivi hapa.
Kama mimi mshabiki wa Simba damu, nahitaji sana wasio tushinde tu.
Ambia mashabiki wenzangu waifurahie Simba na wazidi kuipenda Simba.
Sababu tumechukua ubingwa.
Lakini hali tunayoiona hapa ni hofu tupu imetanda kwa mji wa Songea kuelekea mchezo huo wa kesho kutwa kati ya Simba na Majimaji. Lakini Majimaji wanahitaji miujiza ya hali ya juu sana ili kushinda mchezo huu.
Sasa hivi watu wanahitaji si chini ya goli 4. Tumfunge Simba goli 4. Kwa hiyo itategemea na wao Ndanda huko wameshinda goli ngapi. Lakini sasa hivi mpaka sasa hivi tunahitaji goli 4 kwanza. Kwenye mpira hakuna kinachoshindikana, kumfunga inawezekana. Ila itategemea na sisi wenyewe tulivyojiandaa pamoja na Simba wenyewe watakapokuwa wamekuja na Mwenyezi Mungu atakapoamua matokeo yake.
Kitu kikubwa ambacho tunakihitaji sasa hivi ni kumwombea njaa mwenzetu Ndanda apoteze ili sisi tushinde mchezo na Simba hata kwa goli moja, na ndo kudra zetu zitakuwa sasa zimekamilika na tutakuwa tumebaki sasa kwenye Premier League.
Wadau mbalimbali, viongozi wanasema hawatakubali Simba iweze kuifunga Majimaji.
Simba anakuja huku ni ugenini na sisi hapa ni nyumbani. Kwa hiyo najua nyumbani ni nyumbani tu, Majimaji itashinda na tutaendelea na ligi ya Vodacom.
Na mimi nawaombea ushindi wa kishindo kwa sababu tunataka timu yetu ya Majimaji isishuke daraja.
Tusubiri miujiza Majimaji kuweza kuifunga Simba goli 4. Goli 4-0 ili iweze kubaki ligi kuu. Kutoka hapa mimi naitwa Mawazo Mwejengo, Azam Sports, Ruvuma.
Kwa Ndanda wao pia wana mawazo kama hayo, lakini huku wao wanaiombea mabaya sasa Majimaji iweze kupoteza wakati wao wakiweza kufanya vizuri katika mechi yao ya mwisho. Tupate hiyo na Mohamed Mwaya.
Ni katika maandalizi ya kuelekea mchezo wake wa mwisho ambapo kikosi cha timu ya Ndanda Sports Club kinasema kinaendelea vizuri na maandalizi yake licha ya mchezo uliopo mbele yao kuwa ni mgumu wa kipekee, ambapo kwao ni muhimu kutafuta alama tatu hizo.
Walimu wamejitahidi kwa kadiri wanavyoweza kuhakikisha kwamba tunapata matokeo katika mchezo wa mwisho. Sisi lengo letu ni kuibakiza timu katika ligi na tumejipanga kuhakikisha kwamba tunapata matokeo ya ushindi katika mchezo wetu wa mwisho.
Mchezo wa mwisho utakuwa ni mgumu kwa sababu tunahitaji matokeo na wao wanakuja kwa kurelax kwa sababu wanakuja kutafuta draw au kushinda. Lakini sisi kwetu ni mchezo muhimu sana kushinda.
Kocha msaidizi wa timu ya Ndanda Sports Club Musa Mbaya maarufu Moroto anasema pamoja na matokeo hayo bado kwao wana nafasi ya kupambana kwa hali na mali ili kuhakikisha timu hiyo inasalia katika msimu ujao.
Mashabiki waje kwa wingi kama walivyokuja siku ya mechi tuliocheza na Mwadui na tukafanikiwa kupata matokeo mazuri, basi na Jumatatu waje kwa wingi. Kikosi cha majeruhi ni mmoja, Omari Mponda anasumbuliwa na malaria, lakini naamini wachezaji waliobaki wanaweza kuiwakilisha vyema timu yetu siku ya Jumatatu.
Joto limeendelea kupanda kwa mashabiki wa timu ya Ndanda ambapo wengi wao wanajinasibu ya kuwa timu yao haiwezi kukumbwa na dhama ya kushuka daraja katika msimu huu.
Wametuhakikishia mashabiki pointi 3 zinazokuja za ziada. Maana yake kubaki tumebaki, zile za ziada. Hata kama tusipocheza sisi tumeshabaki tu.
Ukiangalia hali ya kikosi iko vizuri, wachezaji wana morali, kwa hiyo kuna uhakika wa asilimia kama 99.9 ya kubaki kwenye ligi kuu.
Haya ni mazoezi ya mwisho ya klabu ya Ndanda Sports Club kuelekea mchezo wake dhidi ya Stand United, ambapo mpaka sasa kikosi hiki kikiwa kimekamilika. Kutoka Mtwara, Mohamed Mwaya, Azam Sports.
Aidha pia tuangazie maandalizi ya mchezo kati ya Tanzania Prisons na Singida United, miongoni mwa mechi za kuhitimisha msimu huu wa ligi kuu ama, lakini pia ni mechi ambayo inawania nafasi 4 za juu. Mwenzetu Kakuru Msimu ametuandalia taarifa ifuatayo.
Jumamosi hii Tanzania Prisons umefanya mazoezi kwenye uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Mazoezi hayo yamesimamiwa na kocha mkuu wa kikosi hicho Mohamed Abdalla.
Kwa kweli wapenzi wa Tanzania Prison ni wapenzi waungwana kabisa, ni wapenzi tuko pamoja panapotokea mazuri mabaya, na waje kwa wingi kuisherehekea timu yao, lakini tukumbuke hii ni timu ya mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo wana Mbeya wote waje kwa wote tusherehekee timu yetu, tuipe support kubwa, kwa sababu nafasi ambayo watakuwepo ni nafasi bora, nafasi nne ni timu ni nafasi bora. Kwa hiyo nadhani itatusaidia hata kwa mkoa wetu wa Mbeya vile vile.
Katika mechi iliyopita dhidi ya Azam FC, maafande hao walipokea kipigo cha goli 4 kwa ubuyu. Kisingizio chao ni kutokuwepo kwa mlinda mlango wa nambari 1 Aloni Karambo aliyekuwa na majeraha. Jambo jema ni kuwa mchezaji huyo tayari amepona na ameungana na wachezaji wenzake.
Namshukuru Mungu nimeweza kurejea na nimeanza mazoezi toka juzi, na panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu basi mechi ya Jumatatu nitakuwepo.
Wakati maafande hao wakiwa nyumbani kwenye uwanja wa Sokoine, mahasimu wao Mbeya City watakuwa safarini usiku huu kuelekea Manungu mkoani Morogoro kukabiliana na wakatamiwa Mtibwa Sugar. Kocha msaidizi Steven Josia Anaeleza ugumu wa ligi na kusuasua kwa timu yake ambayo inashika nafasi ya 12 ikilinganishwa na nafasi ya 11 msimu uliopita.
Wachezaji kuandaa kisaikolojia huku wakiwa bado wana mishahara, wana madai, inakuwa ni changamoto kubwa. Lakini pia ugumu wa ligi. Ligi ya mwaka huu ilikuwa na changamoto nyingi. Ilikuwa ni ligi ngumu, huwezi kupata matokeo nyumbani, unaweza kupata matokeo nje.
Dakika 90 ndio zitakazoamua nani mshindi kati ya wenyeji Tanzania Prisons ama wageni Singida United. Mimi na wewe hatuna majibu kwa sasa. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Huu ni MSHIKEMSHIKE viwanjani, nami ni Fatma Abdallah Chikawe. Naam, karibu, tumerejea katika MSHIKEMSHIKE viwanjani. Mbao FC ya Mwanza wao wanasema watawakosa wachezaji muhimu akiwemo nahodha Yusuf Ndikumana, lakini pia James Msuva pamoja na Habib Kiombo katika mchezo wao wa mwisho dhidi ya Ruvu Shooting kutokana na sababu mbalimbali. Zaidi Innocent Alois.
Mbao FC kwenye mazoezi ya mwisho mwisho kwenye uwanja wa Nyamagana jijini Mwanza kabla ya kuuaga rasmi msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara 2017-18. Meneja wa timu hiyo Faraja Shaban ndiye msimamizi wa mazoezi kwa siku hii akishika mikoba ya kocha Fulgence Novatus.
Ya, maandalizi yanaenda vizuri kuelekea kwa mchezo wetu wa Jumatatu, mchezo wa mwisho wa ligi ya Vodacom. Ni moja mchezo muhimu sana kwetu kwa sababu siku zote kwenye jambo lolote mnaoshindana au mnaoshiriki lazima umalize vizuri. Tunataka tumalize kwa ushindi ili tumalize na positive mood kwenye timu kuelekea msimu ujao.
Mazoezi haya yanaendelea huku wakikosekana baadhi ya nyota wake muhimu akiwepo nahodha Yusuf Ndikumana.
Yusufu ana matatizo ya kifamilia, amepewa ruksa na uongozi baada ya mechi ya Yanga. Msuva yuko majeruhi, aliumia mkono mechi ya Ndanda, na Habibu naye amepewa mapumziko baada ya kutoka kule Mali.
Aidha, wakati msimu ukienda ukingoni, kuna mambo kadhaa ambayo hayatasaulika kwa wachezaji na viongozi wa Mbao FC.
Ila sasa hizi kelele kelele, si unajua timu inapokuwa inataka kushuka daraja, si unajua tena. Kwa hiyo unapata vitu vingi sana kutoka kwa mashabiki nyumbani, labda pengine watu wanakupigia simu, bwana vipi, bwana vipi, vipi vipi, umeona? Kwa hiyo changamoto kama hiyo, yani mimi kwa kweli siwezi kuisahau.
Nadhani ulikuwa msimu mzuri, pamoja sio mzuri ki matokeo mara nyingi, lakini ulikuwa mzuri, tumejifunza vingi sana kwa timu ya vijana sana.
Mbao FC inashuka dimbani kwenye uwanja wa CCM Kirumba huku ikiwa na kumbukumbu ya kupoteza mchezo uliopita dhidi ya wanajangwani mabingwa wa zamani Yanga kwa kukubali kichapo cha bao 1-0 kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Nayo timu ya Lipuli imeendelea na mazoezi katika uwanja wa Samora ikiwa ni maandalizi ya kuelekea mchezo wa mwisho wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ambapo wao watakuwa wakicheza dhidi ya Kagera Sugar. Zuhura Zuheri ana taarifa ya kina.
Ni kikosi cha Lipuli FC kikiwa katika maandalizi yao ya mwisho kabisa katika mazoezi yao ya kuweza kujiandaa dhidi ya mahasimu wao Kagera Sugar. Lipuli FC hadi kufikia hivi leo tayari wameshajivunia alama 38. Je, katika mechi yao dhidi ya Kagera Sugar wataongeza alama ama watapoteza mchezo huo?
Mimi nafikiri kikosi kinaendelea vizuri, japokuwa kuna baadhi ya wachezaji kweli wana majeruhi, wengine na adhabu, lakini waliokuwepo nafikiri wanaendelea vizuri kabisa kuhakikisha tunamaliza vizuri, kwa sababu hakuna kitu kizuri kama kuweka heshima. Ili kuweka heshima na tumalize vizuri kwa kumfunga Kagera. Kwa hiyo tumejiandaa.
Msimu wa 2017 2018 ulikuwa ni msimu wa kwanza kwa timu ya Lipuli. Maana ndio imepanda kutoka daraja la kwanza kuja ligi kuu, lakini kwa ufupi ni kwamba ilikuwa ni msimu ambao ulikuwa na challenge kwa sababu ni timu ngeni, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumejitahidi, tumepambana mpaka hapo tulipo katika nafasi ya 7. Nafikiri kama tutakuwa wote msimu ujao, nafikiri timu itafanya vizuri zaidi.
Wengi walitubeza, wengi walifikiri tumekuja kwamba ni daraja la Manzese, tunapandia huku tunashukia huku. Tumedhihirisha kwamba sisi ni bora na tumeendelea kubaki kwenye ubora wetu kwa msimu mzima, na msimu unaokuja yako mengi tutayafanya ya kuwafurahisha wapenzi wana.
Kikosi cha Lipuli FC wanapaluhengo kilikuwa chini ya makocha wawili Suleimani Matola na Amri Saidi Hadi kufikia hivi leo tayari wameshajivunia alama 38 za mchezo. Swali ni je, wataongeza alama katika mchezo wao dhidi ya Kagera Sugar? Dakika 90 za mchezo ndiyo mwamuzi. Kutoka katika viwanja hivi vya Samora mkoani Iringa, Zuhura Zuheri, Azam Sports.
Kamati ya tuzo ya Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania Bara imejinasibu kuboresha zaidi tuzo za msimu huu ili kuzifanya kuwa na hadhi ya tuzo za kimataifa. Akizungumza na MSHIKEMSHIKE viwanjani, mwenyekiti wa kamati hiyo Alhaji Ahmed Msafiri Mgoi amesema dhamira ya kamati yao ni kufanya tuzo hizo kuwa bora, ikiwa ni pamoja na kuwatunuku wale ambao wamekidhi vigezo.
Katika msingi wa ligi kuu, TFF katika utaratibu wa kuendelea kuwa na tuzo za ligi kuu ni utaratibu bora zaidi miongoni mwa vitu ambavyo vinaongeza thamani ya shindano lenyewe, na kwa msingi kwamba wa kutambua kazi nzuri inayofanywa na vilabu, wadhamini pamoja na bodi ya ligi kama waendeshaji wa ligi kuu. Kwa hiyo swala hili la tuzo bado litaendelea kuwa jambo miongoni mwa mambo muhimu, na kuwatambua watu waliofanya vizuri peke yake haitoshi, lakini pia mchakato wa kuwatambua ni miongoni mwa mambo muhimu, kwa maana ya kwamba kamati ya tuzo imekuwa ikifanya kazi nzuri zaidi ya kuchambua na kufanya uchambuzi yakinifu wa kutosha na ufuatiliaji mkubwa zaidi wa kutambua watu ambao wamefanya vizuri kwenye ligi kuu. Kwa hiyo bado linaendelea kuwa jambo lenye thamani kubwa kwa TFF na bodi ya ligi kama matokeo, lakini pia kwa mdhamini wa ligi kuu, Vodacom.
Na ndio tumehitimisha MSHIKEMSHIKE viwanjani. Asante kwa wote ukiwemo wadhamini wangu Maji ya Uhai pamoja na Halotel. Mimi ni Fatma Abdallah Chikayo, siku mwema.